Baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu.
Nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili.
Niyapambanue mambo yote kwa akili, moyo wangu pia upe wako nyenyekevu, niitende kazi yako Bwana kwa nguvu.
Nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili.
Niyapambanue mambo yote kwa akili, moyo wangu pia upe wako nyenyekevu, niitende kazi yako Bwana kwa nguvu. Sikie sauti yako Bwana, upate upendo wako na hekima yako, e Bwana, iwe kiongozi. Sikie sauti yako Bwana, upate upendo wako na hekima yako, e Bwana, iwe kiongozi. Ombi lako rafiki, waomba nini? Utajiri au uzima milele? Ameahidi tuombe, atatenda, tukiomba kwa imani. Ombi lako rafiki, waomba nini? Utajiri au uzima milele? Ameahidi tuombe, atatenda, tukiomba kwa imani. Sikie sauti yako Bwana, upate upendo wako na hekima yako, e Bwana, iwe kiongozi. Sikie sauti yako Bwana, upate upendo wako na hekima yako, e Bwana, iwe kiongozi. Nisikie sauti yako Bwana, upate upendo wako na hekima yako, e Bwana, iwe kiongozi. Nisikie sauti yako Bwana, upate upendo wako na hekima yako, e Bwana, iwe kiongozi.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Amina. Na mtazamaji wangu, naamini unaendelea kubarikiwa na mikutano hii ya wito Wenye Baraka. Na kukaribisha tena kwa siku nyingine ya leo. Karibu upate kuendelea kufuatana nasi na kufuatilia vipindi hivi. Kwa siku ya leo uko nami Makrina Peter. Kwa kuanza siku ya leo tutafungua kwa ombi kutoka kwa Mwalimu Daudi Sahani. Mara baada ya ombi kutoka kwa Mwalimu Daudi, basi kwaya ya Gilgal Sekondari itasimama kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano. Mara tu baada ya wao kumaliza wimbo mkuu wa mkutano, basi tutamkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda ambaye atakwenda kutupatia somo la leo ambalo ni kitabu kidogo sehemu ya pili. Muda huu Mwalimu Daudi, karibu kwa ajili ya ombi.
Basi tusimame kwa ajili ya ombi. Tuombe. Asante Baba Mtakatifu katika juu mbinguni, tunashukuru kwa uwepo wako toka tulipoanza mikutano hii mpaka masaa haya. Ni asubuhi iliyo njema, wakati na masaa haya tupo mahali hapa kwa ajili ya mwendelezo wa injili yako. Baba, kuna watu mbalimbali wanasikiza neno lako Baba, katika pembe kuu nne za dunia, katika nchi mbalimbali. Tunaomba Roho Mtakatifu akawe pamoja nao wanaposikia haya maneno ya Mungu. Baba, tunaomba wabadilishe mioyo yao na kuelekee wewe. Tunamweka mtumishi wako ndugu Andrew Chikwanda ambaye ndiye mnenaji mkuu katika mikutano hii. Roho Mtakatifu akanene naye, akanene maneno sawasawa na mapenzi yako, ili tupate kuona ukweli katika maisha yetu. Baba, naweka mkononi mwako hata watu ambao wako mahali hapa wanaposikiliza na kusikia neno lako, wakapate kubadilishwa na mioyo yao ikakuelekee wewe. Baba, tunaomba machako Kristo, amina.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni sana tena sana. Mungu awabariki mahali kote mlipo. Mbarikiwe sana. Na wakaribisheni tunapoendelea kujifunza kitabu cha Ufunuo. Tuko sura ya 10. Kitabu cha pekee ambacho ni zawadi ambayo Mungu amempatia mwanadamu. Ni kwa sababu gani? Mungu anatamani sana kuwa na binadamu. Mungu anatamani sana kujenga mahusiano makubwa na wanadamu. Ni kwa sababu ya upendo wake usio na kifani. Ametupa kitabu hiki kilichoshehena hazina, hekima, maarifa, upendo wa Mungu kwetu sisi. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu huyu ameona atufunulie mambo yanayokuja, mambo kadha wa kadha. Anajua kwamba unaishi katika ulimwengu wenye dhiki. Anajua kabisa kwamba wewe mwanadamu uko katika mapambano makubwa na shetani, na ndiyo maana Mungu wetu ameandaa mambo kadha wa kadha ambayo utayapata katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, na kualika kwa moyo mwema tu kwamba endelea kuwa pamoja nami katika kujifunza neno la Mungu ambalo kwa namna ya pekee litaleta mbaraka kwako na kwangu, litaleta mbaraka kwa familia na taifa zima kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Tunaendelea na somo letu li sehemu ya pili, kitabu kidogo. Wote tuseme kitabu kidogo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitabu hiki kidogo, kitabu chenye maana kubwa sana, chenye maana kubwa sana. Mungu amekitoa kwa ajili yetu. Kitabu kidogo. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Pendwa mtazamaji wangu, hebu fuatana na mimi na mafungu haya machache. Chukua Biblia yako, endelea kujifunza pamoja nami. Angalia katika kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa 2 wa 8 hadi wa 10, anasema hivi, nitakusomea. Anasema hivi: na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Mstari wa 8, na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Haleluya. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikia, ona jinsi kitabu hiki kidogo cha ajabu sana. Kumbe ni mkate, kumbe ni chakula, ni asali. Kumbe kwa maneno mengine, kitabu hiki kidogo ni kitabu ambacho ni chakula, tena ni asali, kitamu sana ukikila. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikia, hata wewe utaona kitu cha ajabu sana. Mungu wetu anatuletea mambo mazuri ili tuchangamuke akili zetu tuweze kuelewa ana maana gani, anasema nini. Haleluya. Yohana 4 mstari wa 34, maana ya ile kitabu kidogo, maana yake ni nini?
Tumegundua ni chakula. Na katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 34 anasema, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, maneno haya yanaturejesha sasa kuonyesha kwamba kitabu kile ambacho ni kitamu kama asali, kitabu kile kidogo ambacho ni kitamu kama asali, ukila ni kitamu mdomoni, ni chakula. Na chakula kinachozungumzwa hapa, mpendwa mtazamaji wangu, Yohana anasema niyatende mapenzi ya Mungu, nimalize kazi yake aliyenipeleka. Kumbe tunapomaliza kazi ya Injili, tunapofanya kazi ya Injili, ni chakula. Ni chakula. Tunapofanya mapenzi ya Mungu ni chakula. Ndio maana unapoendelea zaidi na zaidi pale katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 33, 50 hadi 51, pia anaeleza kwa upana wake. Anasema hivi, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni kuupa ulimwengu uzima. Mstari wa 50, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Haleluya. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Chakula ni Yesu. Tunapomla Yesu ni chakula cha uzima. Tunapompokea Yesu katika maisha yetu, hicho ni chakula ambacho kitatufanya tusife. Wapendwa watazamaji wangu, injili ya kweli ambayo inamweleza Yesu katika maisha yote, tunapompokea Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wapendwa watazamaji wangu, na wahakikishia kwamba unapompokea Yesu, huo ndio uzima wako. Huo ndio uzima wako. Mungu wetu anasema, na tunapoyafanya yaliyo mapenzi yake, tunapoishi kutoka katika neno lake, huo ndio uzima ambao Mungu anatupatia. Kumbe upendo wa mtazamaji wangu, maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Yesu Kristo. Tunapoishi na kumkaribisha Yesu Kristo katika mioyo yetu, wapendwa, tuna tumaini la uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Tuna tumaini la uzima wa milele, tumaini kubwa, kwa sababu maisha haya yanapita. Mungu amekupa kama kipimo cha kukufanya wewe, je, katika ulimwengu huu unapoishi, je, maisha yako umeamua nini? Ni busara kubwa, na waalika wote, ni busara kubwa. Wewe unayenisikiliza, familia ile, wewe mzee, wewe kijana, ni busara kubwa kumchagua Yesu, kwa sababu yeye ndiye chakula cha uzima wetu, kwa sababu kupitia neno lake, neno la kweli, neno liokoalo litatufanya sisi wanadamu tuweze kuokolewa na kuishi milele na milele, kuendeleza utukufu wa Mungu. Na pia wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kitabu kidogo hiki, kitabu kidogo hiki, Danieli, miaka 1000 kabla Yesu Kristo kuzaliwa, miaka 1000 nyuma, alikiona kitabu hiki kidogo, kitabu cha pekee sana, kimeshikwa na yule yule malaika. Mungu kwa namna pekee alimfunulia Danieli kipindi cha utawala wa Babel, Babel Empire. Alifunuliwa Danieli, akaona malaika ameshika kitabu kidogo. Na ndio maana Danieli aliambiwa na malaika akifunge kitabu hata wakati wa mwisho. Hata wakati wa mwisho. Kumbe ukisoma katika kitabu cha Danieli 12 mstari wa 4 anasema hivi: lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya Ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, maarifa yataongezeka. Kumbe kitabu kile Danieli akasema, hiki kitabu kifunge, kitiwe muhuri mpaka wakati wa mwisho. Mpaka wakati wa mwisho. Kumbe wakati wa mwisho ambapo tunaambiwa kwamba maarifa yataongezeka na watu wengi watakwenda huko na huko, watakwenda huko na huko, maarifa yataongezeka. Kipindi ambacho tunaishi leo hii, wengi tunashuhudia maarifa yalivyoongezeka kwa kasi kubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana, na tunaona jinsi wanadamu walivyo bize, usafiri ambao unawaharakishia kwenda kila mahala na kila sehemu. Angalia katika mabarabara, mapikipiki yanapita haraka na kwenda kwa kasi sana. Angalia katika anga, maloketi, yote hayo wanadamu wako katika shughuli nyingi sana. Ndio maana Daniel anasema kifunge kitabu hiki hata wakati wa mwisho, kwa maana siku za mwisho zitakuwa ni nyakati ambapo maarifa yataongezeka, pia hata watu watakwenda mbio huko na huko. Kitabu kilichofungwa wakati wa Danieli, kile kitabu kilichofungwa wakati wa Danieli, kipindi cha utawala wa Babeli, kilifunguliwa sasa wakati wa Yohana. Sasa wapendwa watazamaji wangu, ona kitendawili hiki. Danieli yeye aliona kimefungwa, na malaika anamwelekeza kwamba hapana, hiki kitabu mpaka siku za mwisho. Sasa huyu Yohana katika kipindi chake, Yohana yeye anafunguliwa. Kile kitabu kinaonekana kimefunguliwa katika kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa 2. Anasema hivi, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, kitabu hiki sasa, kipindi cha Yohana, kitabu hiki kimefunguliwa. Kimefunguliwa. Kitabu hiki sasa kinaeleza habari. Unajua yaliyomo katika kile kitabu, naomba ufahamu yaliyomo katika kile kitabu kidogo. Kuna mambo ya muhimu sana ambayo mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, yanatuhusu sisi sote wanadamu tunaoishi katika kipindi hiki. Haijalishi wewe u katika dini gani, haijalishi wewe ni kabila gani au taifa gani, kitabu hiki kinakuhusu wewe mwanadamu uwaye yote, na unapaswa kukifahamu na unapaswa kukijua siri zilimomo katika kitabu hicho. Kitabu hiki sasa kinaeleza habari za siku za mwisho baada ya zama za giza zinazoishia mwaka 1798. Tutakuja kuelewa maana yake nini zinazoishia mwaka 1798, wakati mateso yamekoma kwa wanaotunza amri za Mungu na maagizo ya Mungu na neno lake. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa utaangalia kwamba haya mateso yamekomaje, na yalipoisha tu basi mwaka 1798 tunapata uamsho mkubwa. Kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798. Kipindi hiki kilikuwa kipindi kirefu sana. Biblia ilipigwa marufuku. Watu walikuwa hawasali kwa uhuru. Watu walikuwa wananyanyasika sana katika masuala ya kiroho. Karibu kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798. Kipindi hiki Biblia inaita kama ni zama za giza, na hata wanahistoria wanakubaliana na hilo. Kilikuwa ni kipindi cha zama za giza. Sasa inapoanza mwaka 1798, uamsho mkubwa, Mungu anafungua kazi yake ya Injili, anafungua kwa kasi kubwa sana, na ndipo uamsho mkubwa hasa ulitokea mwaka 1844. Na pia umishonari, vyama vya Biblia, umishonari manake watu wakahamasika kupeleka Injili katika maeneo kadha wa kadha ya dunia. Kipindi hicho Wapendwa watazamaji, wote mtakubaliana jinsi gani injili ilipita sana katika maeneo mbalimbali. Wamishonari walikuja Afrika wakajenga makanisa, wakagawanya vitabu, Biblia na kazi kadha wa kadha, shule zikajengwa, mahospitali yakajengwa katika vipindi hivyo. Na ndio maana nasema umishonari ulipanuka katika kazi zake. Vyama vya Biblia, vyama vya Biblia vilianzishwa, wakaanza kuchapisha Biblia nyingi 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 sana na kutawanywa katika maeneo kadha wa kadha. Haya yote ni Roho Mtakatifu anayetenda kazi ndani ya mioyo ya watu, kwa sababu ni siku za mwisho, ni siku za mwisho. Na tunaposema siku za mwisho zinaanzia katika kipindi hicho cha 1795 mpaka kipindi hiki tulicho nacho hivi sasa. Na pia tunaona usambazaji wa Biblia, maarifa na uvumbuzi kuongezeka. Na pia unasema kwamba katika kipindi hicho hata mapinduzi ya viwanda vilianza kutokea, mapinduzi ya viwanda. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, haya yote yalikuwa ni makusudi ya kuandaa kazi ya Mungu iweze kusonga mbele ili Yesu aweze kuja, ili Yesu aweze kuja. Sasa Biblia inathibitisha haya maneno kuhusu zama za giza, mateso kwa watakatifu na mianzo ya siku za mwisho. Na mianzo ya siku za mwisho. Kwa sababu tuko hapa. Sasa Biblia imeonyesha bayana kwamba kweli kuanzia mwaka 1798 ni mwanzo wa siku za mwisho. Maisha yale ya shida na mateso na kuficha Biblia yameshapita na hayatarudia tena. Sasa Ufunuo 10 mstari wa 5 hadi wa 7, sasa tunakuja kurejea jinsi Biblia inavyothibitisha ukweli huu. Katika kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa 5 hadi wa 7 anasema, na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hapo hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo na nchi na vitu vilivyomo na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake manabii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia hili neno anasema kwamba hayatakuwa tena. Maana yake kazi ya Injili na uamsho wake mkubwa uliofanyika kuanzia mwaka 1798 na unaendelea hivi. Anasema huo uamsho wa pekee, wapendwa watazamaji, umeshapita na utaendelea hivyo mpaka Yesu anapokuja mara ya pili. Na ndiyo maana anasema kwamba ile baragumu ya saba, kama tulivyosoma huko nyuma, baragumu ya kwanza mpaka ya sita ilieleza hukumu za Mungu zilizofanyika katika vipindi tofauti tofauti. Lakini hii baragumu ya saba ni ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, na Danieli sasa 12 mstari wa 4 hadi wa 6 anasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani, yani malaika yule, akamuuliza yule aliyevikwa nguo ya kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Wapendwa watazamaji wangu, huyu anauliza huyu malaika. Sasa malaika anajibu, anasema, Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, haleluya! Bwana asifiwe. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Mpendwa mtazamaji wangu, unaona mambo haya, anasema mambo yatakapotimia na mwisho wa dunia utakapokuwepo, anasema itakuwa ni wakati. Unajua maneno haya yana maana sana. Ni wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Ni kitendawili hicho. Ina maana gani? Ina maana gani? Naomba uyatilie maanani katika moyo wako na unapofuatilia Biblia kwamba huu mwisho na mianzo ya misho ya dunia itakuwa wakati gani? Itakuwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Hebu wote tuseme wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Kitendawili, kitendawili tega. Sasa tunapaswa kukifunua kitendawili hiki. Ina maana gani? Ufunuo 12 mstari wa 6 pia anaendelea. Haya mambo utakuja kuyaelewa baadaye. Anasema yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Naomba wote tuseme muda wa siku 1260. Na 260. Bwana asifiwe sana. Kumbe mwanamke katika Biblia ni kanisa. Sasa kanisa eti katika kipindi hicho kanisa lilifichwa katika nyika. Mkumbuke sana haya, kilifichwa katika nyika. Maana yake kanisa hili lilipigwa vita, Mungu mwenyewe alilihifadhi wakati wa mateso. Kuanzia mwaka 538 kipindi cha giza hicho mpaka mwaka 1779 tulisoma juu ya makanisa yalivyopita katika vipindi tofauti tofauti. Sasa kipindi hiki cha giza kanisa lilikuwepo, lakini Mungu alilihifadhi. Wachache wanaotunza amri za Mungu na maagizo yake Mungu waliendelea kutunza amri za Mungu katika siku 1260. Mungu amewahifadhi mpaka kipindi cha giza kipite. Sasa katika Ufunuo 12 tena mstari wa 14 utasikia tena habari hiyo. Anasema mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai. Yaani kanisa lile likapewa mabawa mawili ya tai mkubwa, ili aluke aende zake nyikani hata mahali hapo aishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati. Amerudia kama vile Danieli. Mbali na nyoka huyo. Amerudia kama vile Danieli. Pendwa mtazamaji wangu, pia katika Ufunuo 13 mstari wa 5 anasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Wote tuseme miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Wapendwa watazamaji wangu, nataka nieleze jambo hili kwamba habari hizi zinazopatikana katika Ufunuo 13 anajaribu tu kueleza mnyama. Mnyama tulijifunza huko katika vipindi vyetu vya nyuma katika masomo haya wito wenye baraka.
Mpendwa mtazamaji wangu, kwamba mnyama anayezungumzwa ni utawala wa Roma ambao ulifanya mambo kinyume na Mungu na kuleta makufuru na kuleta mambo mabaya na kwenda nje ya maagizo ya Mungu na kubadili sheria ya Mungu. Sasa utawala huu uliwatesa watakatifu wa Mungu katika kipindi cha huko nyuma. Sasa uliwatesaje? Ndio maana anasema kwamba miaka siku 1260. Siku 1260. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, haya yote kitabu cha Ufunuo wa Yohana, wakati, nyakati na nusu wakati, au inapoeleza miezi 42, au inapoeleza siku 1260, vyote vina maana moja. Vyote vina maana moja. Na utaona maana yake hii. Mungu anatumia lugha tofauti tofauti. Mara Danieli anasema siku hizo za mwisho zitakapotimia zitakuwa ni siku hizo za mwisho zitakapoanza zitakuwa ni wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Lakini tena lugha hiyo hiyo anaigeuza sehemu nyingine, anasema kwamba siku hizo za mwisho zitakapoanza na mateso yatakapomalizika na siku za mwisho zitakapoanza zitakuwa siku 1260. Tena wakati huo huo anatumia sehemu nyingine, anasema hizo nyakati za mwisho zitakapoanza zitakuwa siku 40, miezi 42. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, haya yote Biblia ni lugha ambayo Mungu ameonelea kwamba aitumie ili wewe msomaji uwe makini kufuatilia neno lake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, tunaanza na hili neno wakati. Wakati katika Biblia ni mwaka. Mwaka mmoja. Nyakati mbili maana yake ni miaka miwili. Na nusu wakati maana yake ni miezi 6. Katika Biblia mwezi una siku 30. Tulijifunza mwezi una siku 30. Sasa maana yake mwaka mmoja, yani wakati ambao ni mwaka mmoja una siku ngapi? Una siku 360, maana yake 30 mara 12. Wapendwa watazamaji wangu, wengine wanasema hey, kumbe Biblia ina mahesabu. Ina mahesabu. Ina mahesabu. Kama ulikimbia hesabu, sasa unakutana katika Biblia. Lakini Bwana asifiwe, mahesabu ya Biblia ni mepesi, hata mtoto mdogo atayaelewa. Haleluya! Kwa sababu Mungu anataka kila mtu aelewe, kila mtu afahamu. Sasa nyakati mbili maana yake ni nini? Nyakati mbili ni miaka miwili, yaani siku 30 kwa miezi 12 mara mbili unapata siku 720. Na nusu wakati maana yake nini? Maana yake ni miezi 6 mara 30, mwezi una siku 30 unapata 150. Sasa unapojumulisha mwaka mmoja, miaka miwili, nusu mwaka, maana yake unapata siku 1260. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji, siku katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 4 mstari wa 6 anasema tena, utakapozitimiza hizo utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja, nimekuagiza. Kumbe katika unabii maana yake siku maana yake ni mwaka. Siku maana yake ni mwaka. Kumbe siku 1260 ni miaka 1260. Mwezi mmoja siku 30 au miaka 30. Miezi 42 mara 30 unapata siku 1260.
au miaka 1260. Kumbe utaona haya maneno yanafanana, ila Mungu anatumia tu lugha ambayo ikufanye wewe msomaji kuwa makini. Ndio maana wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika mtu mmoja mmoja awe mwalimu wa Biblia, awe mwanafunzi wa Biblia. Haleluya! Mwalimu ni Yesu, ila wewe uwe mwanafunzi wa Biblia. Mungu anakuagizia Roho wake akuongoze katika usomaji. Hata katika familia zetu tuwe na makanisa ndani ya nyumba zetu. Tusingoje tu kwenda katika ibada kubwa na makanisa makubwa, lakini kanisa nyumbani kwako wewe na watoto wako. Jipe moyo kujifunza neno la Mungu. Omba, imba, soma neno la Mungu. Na nikualike mpendwa mtazamaji wangu, ingeliwezekana kila mmoja wetu ahakikisha anamaliza Biblia kwa mwaka mzima yote, atajua hazina kubwa iliyomo ndani yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa wangu unanisikiliza, tunarejea kihistoria. Kihistoria, serikali ya Rumi ilikabidhi utawala wake kwa kanisa. Wakati ukumbukeni Roma ile ya kipagani ilishambuliwa sana na mataifa ya Kiuturuki yale. Taifa la Uturuki ilishambulia sana, wale Wavandali walishambulia sana. Mwisho Roma ikaishiwa nguvu, ikakabidhi madaraka yake, utawala wake kwenye serikali. Na hivyo upapa ulitawala kwa muda wa miaka 1260 kuanzia mwaka 538 ambapo alikabidhiwa. Sasa ukiangalia mwaka 538 ilipokabidhiwa kanisa kutawala serikali na dini, mpaka anasema kwamba nimekupa uwezo kufanya kazi hiyo muda wa miezi 42 au siku 1260, yani miaka 1260. Ukihesabu kutoka 538 unaangukia mwaka 1798 ambapo historia inathibitisha Napoleon mtawala wa Ufaransa aliiangusha Roma na kumteka papa na kumfunga jela, na ndiyo mwisho wa utawala huu wa kanisa kwenye serikali na dini. Pendwa mtazamaji wangu, na hii ndio utaiona sasa kuanzia mwaka 1798 mpaka 1844 ndiyo kanisa kama tulivyojifunza huko nyuma, tulivyojifunza kanisa la Philadelphia ambalo ndilo linatuelekeza sasa jinsi uamsho ulipoanza, na ndiyo maana mianzo sasa ya siku za mwisho inapoanza hapa mwaka 1798 mpaka 1844, kanisa la Philadelphia, uamsho mkubwa ndani ya kanisa ulitokea, umishonari ulitawanywa, alafu Biblia kusambazwa, vyama vya Biblia kujitokeza na kusambaza na kuzalisha, habari njema ikawa inaenea, na wanasema kwamba kipindi hicho uamsho mkubwa sana ulitokea katika ulimwengu huu. Kipindi hicho kati ya miaka 1798 mpaka mwaka 1844. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ninakurejesha tena uone hiki kipindi ambacho Mungu anatuelekeza na kutuongoza. Sasa hiki ni kipindi ambacho siri za Mungu zitakapotimizwa, kipindi hiki. Na siri hizi za Mungu ni zipi? Siri za Mungu hizi ni zipi? Katika kitabu ambacho tumekisoma hapa, kitabu kidogo ambacho Yohana anaambiwa humu ndimo siri za Mungu zitakapotimizwa. Hizo siri za Mungu ni zipi? Tena ni katika siku za mwisho. Tena ni katika siku za mwisho. Wapendwa watazamaji wangu unanisikiliza, Mungu awabariki tunapoendelea kuzijua hizi siri za pekee ambazo Mungu ameona vema kuambia watu wake. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16 anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Bwana asifiwe sana. Na pia katika kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 3 na wa 6 anasema ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Mstari wa 6, mstari wa 4 na wa 5 anasema kwa hayo miyasomayo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika roho, ya kwamba mataifa, ulimwengu sasa uweze kujua habari za Yesu, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washirika pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Bwana asifiwe sana. Hata ukisoma katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 9 na wa 10, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake uliokusudiwa katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka wakati wa mkamilifu, atavijulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Haleluya, haleluya. Mpendwa mtazamaji wangu, habari ya siri hii ni habari ya Injili ya milele ambayo inahubiriwa katika kitabu cha Ufunuo 14 ukianzia mstari wa 6 hadi wa 8, juu ya malaika watatu ambao wataieneza habari njema ya wokovu. Na upendo wa watazamaji wangu, ujumbe wa malaika watatu ndio utakaowakusanya wanadamu wote katika ulimwengu huu tunaoishi, wamwamini Yesu Bwana na Mwokozi wao, wazitii amri zake Mungu ambazo Mungu amekusudia kwamba mwanadamu awaye yote aliyeumbwa kwa mfano wake aweze kuyatii mapenzi yake, amri zake. Kumbe ujumbe wa malaika watatu una upana wake, ni siri ya wokovu kwa wanadamu. Pendwa mtazamaji wangu, sasa Mungu kupitia injili hii ya milele atawakusanya wanadamu wote ulimwenguni kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 4, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Kumbe injili hii itawavuta watu, mamilioni ya watu kumpokea Yesu kutoka Babeli, kutoka katika uasi wa sheria za Mungu na kuwa katika zizi ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili ya watu kumpokea Yesu katika ujio wake. Na katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 16, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kumbe habari njema inapokwenda kuwataka watu wampokee Yesu, kuwataka watu wazitii amri zake, watu wa Mungu watasikia na watamfuata Yesu. Haleluya, watamfuata Yesu. Wapendwa watazamaji wangu, Ufunuo 10 mstari wa 8 hadi 11 ni sauti ile niliyosikia kutoka mbinguni ilinena nami ikisema, enenda ukakitwaa kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitatutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokuwa kukila, tumbo langu kilikatiwa uchungu. Lina maana gani? Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme. Wapendwa watazamaji wangu, ujumbe wa Mungu unapokuja katika maisha yetu, kwa sababu unaongozwa na Roho Mtakatifu, unagusa akili zetu na fahamu zetu, Na kwa sababu hiyo tunaupokea kwa furaha. Ndio maana Yeremia 15 mstari wa 16 anasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, unapoyapokea maneno ya Mungu yanakuwa ni baraka katika maisha yako, yanakuwa ni hazina katika maisha yako, yanakuletea amani, yanakuletea matumaini, yanakupa uhakika wa uzima wa milele. Lakini pia mpendwa mtazamaji wangu, wakati mwingine maneno hayo watu wengine yanawavuruga, yanawakotisha tamaa. Lakini ninakutaka wewe msikilizaji wangu, pokea neno la Mungu kwa furaha, lifanyie kazi. Watu wengine waliyapokea maneno yake, la mwisho wake wakakata tamaa. Pendwa unayenisikia, unayenitazama, Mungu akubariki sana sana sana. Kitabu kidogo kimeshehena siri za Mungu, zimeshehena kazi ya Mungu, imeshehena jinsi gani Mungu atakavyokuokoa wewe na mimi. Na kinaeleza wazi bayana, tupo katika siku za mwisho. Tupo katika siku za mwisho. Kumbe kila mmoja wetu anapaswa kutengeneza njia zake. Wangapi wanasema, Yesu nisaidie niweze kukuamini wewe, ili utakapokuja nami niwe mmoja wapo wa kulaki. Tusimame, tusimame tupate kuomba. Tupate kuomba. Mungu awabariki sana. Nashukuru watu katika sehemu mbalimbali wamemkubali Yesu. Na tunapomalizia maneno haya, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Haleluya. Chakula hicho ni neno lake, ni injili ya milele. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa wema wako, kwa upendo wako, kutufunulia habari ya kitabu hiki kidogo kilichoshehena siri zako, habari njema kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Asante Yesu, asante Mwokozi. Tunaamini kwamba kweli unataka tujiandae kwamba wewe utakapokuja sisi sote tupate kuokolewa. Mungu wetu na Bwana wetu, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Haleluya.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Na mnaamini mtazamaji unaendelea kubarikiwa na masomo haya yanayotoka katika kitabu cha Ufunuo. Na kwa siku ya leo upo pamoja nami Macrina Peter. Nipende kukumbusha kuwa mtazamaji una nafasi ya kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kupitia jina la Gilgal Mission TV. Lakini pia unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako mfupi ili tupate kusoma mahali hapa kwa namba 0628555097. Nikukumbushe pia matangazo haya yanaendelea kurushwa hapa kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.